Kafungua mlango, akaingia mdogo mdogo mpaka chumbani, moja kwa moja kwenye draw, kavuta draw, kacheki kuna wallet, kachomoa mwanangu mkwanja wote, afu akamaliza akauweka mfukoni. Baada ya hapo akaenda sehemu kuna kabati hivi, kakuta kuna mkoba mwanangu, kufungua hivi, si akakuta kuna mkwanja tena, kavuta tena kama 600,000 hivi, umeona, kaukunja vizuri kaeka mfukoni. Du, mwanangu kwenye hii nyumba ni noma sana. Sasa ngoja nikupe story ilikuwaje. Story ilikuwa hivi, kuna mchizi anaitwa Felix, ndo huyo hapa, yuko na mke wake, ndo huyo hapa anaitwa Annabel. Lakini hawa watu wamepata watoto wawili, wana mabinti zao wawili wazuri sana. Mmoja anaitwa Ada, ndo huyo hapa dogo ana miwani. Huyu mwingine anaitwa Angel, ndo huyo hapa. Kati ya Ada na Angel, Angel ndo mkubwa, ndo kifungua mimba, ndo binti wa kwanza kwenye hii familia. Sasa siku moja wako usiku hapa wanaangalia movie, ilikuwa siku ya Jumapili. Sema mzee akasema, jamani, kesho Jumatatu mnatakiwa muende shuleni, haya kila mtu kulala. Wanaanza kumind pale, mama tuangalie tu hii movie kidogo kidogo afu tutaenda kulala. Mama ana mind anasema, nyie wote kulala, hakuna cha kuangalia movie hapa. Angel anaanza kubeza pale, movie yenyewe mbaya, mimi naondoka naenda kulala. Huyo anaondoka, Ada anaagaaga pale naye anaenda kulala. Usiku umefika huu hapa, wako usingizini, usingizi mzito kabisa, ngoma 8 usiku hii hapa. Ada akapiga makelele kinoma, wow! Huyu hapa kaamka, kumbe alikuwa anaota. Sasa Angel naye anashtuka, afu anamuuliza mdogo wake, wewe kuna shida gani? Ada anasema nimeota tena nimekabwa. Sema ise, wewe usiku wa usali, wewe unasali usiku wa sio na kukabakaba, umeniharibia usingizi. Angel ana mind pale, anarudi zake kulala. Umeona? Haya, kesho yake asubuhi sasa Felix huyu hapa ameshajiandaa, yuko tayari kwenda kazini. Kwenda kwenye draw pale kufungua, anachukua wallet, kucheki kwenye wallet mkwanja hamna. Ehe, dude linaanzia hapa sasa. Felix anasema usinitania, anaamsha pale mama Angel. Mama Angel amka. Mama Angel anaamka pale kwa kujinyonga nyonga, afu anaulizwa, we, kuna hela zangu zilikuwa paka kama 200,000 hivi kwenye wallet, ziko wapi? Umezichukua wewe? Mama Angel anasema hamna jamani, mimi sijachukua, na mimi nilikuwa na hela zangu, nimetoka tu kutoa jana, nimebakiza kama 300,000 hivi kwenye mkoba pale. Sema wewe ni muongo, humu ndani mimi nawe tunakaa, nani kachukua hela? Wewe ndio umechukua, hakuna mwingine anaweza kuingia humu ndani. Hamna, ngoja nikakuonyeshe. Mama Angel anatoka kitandani pale, anaenda kufuata mkoba wake, naye kucheki hivi kwenye mkoba, mkwanja hamna. He, anashtuka. Sema wakati huo baba Angel anakuwa na mind mind pale, mambo gani tunakaa humu ndani afu tunaanza kuibiana tena, watu wazima kabisa. Haya, nionyeshe hizo hela. Mama Angel anasema hela zangu na mimi sizioni, nimeibiwa. We hamna bwana, hela zimeenda wapi? Wanaanza kuhisia kwamba kwa hiyo inawezekana mabinti zetu ndio wanaiba. Mzee Felix anachanganyikiwa kabisa, maana mzee Felix anaheshimika kinoma pale kitaani, afu na watoto wao wanapendwa sana pale mtaani kwao, umeona, pamoja na shule na walimu wote wanawapenda sana wale watoto. Afu sema kuna wizi umetokea humu ndani. Mama Angel anasema hey, hela zangu ngoja sasa. Ehe, Mama Angel anakurupuka mule ndani kwenda moja kwa moja kuwafuata watoto wake. Mama wa Kiafrika ashajua kwamba watoto wake kwamba mmoja ni mwizi, kudada deki. Huyu hapa anafika pale anawaamrisha wote watoe mabegi pale waweke kitandani. Wanatoa mabegi pale wanaweka kitandani nini, anaanza kukagua. Kagua la kwanza hamna, kagua la pili hamna. Angel anauliza kuna nini? Amaza ataelewi. Anakagua la tatu, kuchekicheki hivi mwanangu anakuta kuna kibunda cha mkwanja cha kutosha. He, anatoa hivi kama 200,000 hivi. Anauliza begi la nani? Wanajibu la Ada. Ehe, mama huyu hapa mwanangu anamkunja Ada kinoma, chapa makofi hatari. Wewe Ada ni mwizi, umekuwa mwizi wewe. Chapa makofi sana. Mara mzee Felix huyu hapa anakuja anamtoa pale. Wewe kuna shida gani? Angel anadakia anajibu, baba tumekuta 200,000 kwenye begi la Ada. Se, anazichukua pale alafu anamwambia se, Ada sikiliza, una bahati na wahi kazini, la sivyo miguu ingehamia kichwani leo. Pumbavu sana, hakikisha unarudisha hela zote. Kumbe ni mwizi. Mama Angel, hakikisha huyu binti anakupa na hela zako, nipe hizo hela mimi nikamalizie mambo yangu kazini pale. Mama anasema basi na mimi nataka ninunue chakula humu ndani sina hela. Anasema sikiliza, hakikisha huyu anakupa binti yako afu mimi naondoka. Felix huyo anasepa huko nyuma sasa. Hey, Ada anapigwa kinoma. Sema mama yake anampiga lakini anahuzunika sana moyoni, analia kwa uchungu kwa sababu Ada ni mpole sana. Ni mpole kinoma huyu binti, afu ni so bright shuleni mpaka nyumbani wanamkubali kinoma. Sema ndo hivyo mwanangu amekuta hela kwenye begi lake. Muone sijui inawezekana ni mwizi. Ngoja tuendelee tuone bana. Basi bwana, hasa baada ya kile kichapo, Mama Angel anabaki kule chumbani anafikiria sana, maana hakutegemea kabisa kama Ada kumbe ni mwizi. Anaamua kuchukua hatua ya kwenda kuongea naye kwa utaratibu sasa, huku roho inamuuma sana, maana binti yake hakutegemea kabisa kama angekuwa ni mwizi. Umeona bwana? Haya, anafika pale anamkuta Ada naye yuko kwenye majonzi kinoma, analia tu, binti wa watu, anavuta pale kiti anakaa pale na Angel yuko pembeni pale. Sasa Mama Angel anamuuliza, wewe Ada, tangu lini umekuwa mwizi? Afu kwa nini unaiba hela zote hizo? Mimi babako tayari anafikiria mimi sasa hivi na wale wenyewe vibaya. Tangia lini unaiba mwanangu? Angel naye anachombeza pale, anambia Ada, Ada, ongea mama akusaidie, ongea kama umekuwa mwizi, ongea baba akija. Mama Angel anasikia pale, anamwambia Sikiliza wewe Angel, mimi sijakwambia wewe uje hapa, toka kwanza. Toka tuache mimi kwanza niongee na Ada. Angel anaondoka zake, afu mama Ada anaendelea kuongea pale. Mbona sikiliza Ada, niambie hela umeziweka wapi zile nyingine, babako akija msala utakuwa mkubwa sana, hebu sema hela umeziweka wapi nijue namna gani ya kukusaidia. Ada anamwambia sikiliza mama, huku analia, mama mimi hela sijui hata zimefikaje kwenye begi langu, na hizo hela nyingine mimi sijui ziko wapi, mimi tu amenichongea, sijui ni nani amenichongea. Mama Angel anamwambia sikiliza Ada, babako akija sijui nini atakifanya, lakini ungeniambia tu mwanangu hela ziko wapi, mimi nitakajua namna gani ya kukusaidia. Tayari anajua mimi nawalea vibaya kwa issue ambayo imetokea, ungeniambia tu hela ziko wapi. Ada anashindwa sasa aseme nini, anasema tu mimi hela sijui zilipo na mimi sijaiba. Mwanangu, hivi kwa wewe ni mzazi ungefanyaje bwana? Basi mama Angel anamwambia sasa, kwa sababu umeshindwa kuniambia, basi babako akija lolote kalotokea mimi nitakuwa pembeni tu nimesimama, sitakuwa na namna ya kukusaidia. Mama Angel huyo anaondoka zake, Ada anabakia pale analia kichizi yani. Hasa siku hiyo jioni hivi wamepika nyama, umeona wamepika nyama pale nini, wao wameshakula, afu wamemwachia mzee akitoka kazini nini apate msosi. Akaingia tena mwizi mwanangu, kachukua nyama zote mwanangu, kaweka kwenye sahani, afu huyo kacha mchuzi tu, afu kasepa zake mwanangu, sijui hata nani yani, umeona. Haya, shughuli tena nyingine hii hapa. Basi mida fulani hivi mama Angel akaenda kuwatembelea watoto wake mule chumbani kwao mule, kamkuta Ada anakula msosi, afu Angel ametulia pale anasoma, anawaangalia, afu anamuuliza Angel, wewe kwa nini haupati chakula? Mimi nataka nisome kwanza nimalize ndo nitaenda kula chakula. Aha. Basi mama anataka kuondoka pale nini, anamwambia Ada, Ada vipi, chakula kimetosha au tukuongeze? Asante mama, kimetosha. Basi mama huyu hapa anaondoka, afu muda si mrefu mzee wao anaingia, mzee Felix huyu hapa kashatoka kazini pale, umeona? Sema Annabel mama Angel au mama Ada anaingia pale, anampokea mume wake, anamwambia karibu. Asante, vipi? Safi. Za huko salama. Mehe, pesa yangu iko wapi? Du, mama Angel anaona sasa hapa tayari umeshaanza kuwa msala. Anaanza kumpoza mume wake pale. Anamwambia sikiliza baba Angel, kabla kujafika huko niambie kwanza, utakula ndo uoge au unaoga kwanza ndo ule? Basi mzee Felix anasema hapana, ngoja kwanza mimi nioge afu ndo nitapata msosi. Basi mama Angel huyu hapa moja kwa moja anaenda kuandalia msosi. Kufika hivi jikoni mwanangu, anaanza kuangalia pale, kufungua hotpot, hola, hamna kitu. He, anashtuka sema he, humu nyama zilikuwepo zimeenda wapi? Anaangalia mule ndani. Mwanangu msala mwingine. Anatafuta nyama mpaka kwenye kabati mwanangu hazionekani. Anajiuliza uko wapi? Umeona? Inabidi apeleke taarifa kwa baba Angel. Baba Angel tayari ameshajiandaa pale kwa ajili ya kupata msosi. Kwa upole mwanangu, simana kimsala tayari umeshaanza kuja tena mwingine. Mbia sikia baba Angel, samahani, nimekuta nyama hazipo. Baba Angel kusikia vile anasema wewe ni mpumbavu. Wewe ni mpumbavu kabisa, wewe ni mpumbavu. Yaani mimi nimekaa hapa nasubiria chakula afu unaniambia nyama hamna. Maana yake nini? Umekula wote na watoto wako? Hapana, nimekuta nyama zimeibiwa. Wewe ni mpumbavu. Wewe ndio umewalia watoto wamekuwa hivi. Anamlaumu kinoma mke wake, afu anamtukana kinoma. Mke wake anasema hapana bwana, huwezi kanitukana kisa Ada tu amekuwa mwizi, huwezi kanitukana hivyo. Mimi sitaki unitukane hivyo, hata kama amekuwa hivyo huwezi kanilaumu kiasi hicho. Mzee Felix anaamka asema, haya sasa mimi nimekulaumu, unasemaje? Unataka upigane na mimi? Wewe si ni mwanaume humu ndani? Haya nipige sasa. Nipige sasa. Njoo hapa sasa tupigane, umeona? Mama Angel inabidi tu ajitoe mdogo mdogo asepe. Kaenda moja kwa moja chumbani kwa watoto wake, kawakuta pale wameshamaliza msosi. Anambia, "He, nyie nani amechukua nyama zote jikoni kule?" Wote wanasema mimi sijui. Mnasema mjui eh? Mnasema mjui eh? Angel sasa anaanza kuongea maneno, mama mimi sijui. Mimi umenikuta kabisa nasoma. Labda huyu mwenzangu si ndio ulimkuta anakula, labda alikula nyama zote. Ada anasema hamna mama, mimi sijachukua nyama zote, sijui nani amechukua. Ada, sitaki upumbavu, sitaki upumbavu, njoo hapa. Umeona? Njoo hapa. Msala mwingine mwanangu hapa. Basi Ada siku hiyo tena kachapika kinoma, umeona? Haya, siku ikapita. Sasa siku nyingine Angel na Ada wanatoka shuleni pale, umeona? Muda wa kwenda nyumbani huo hapa, anatembea pale njiani, mara kidogo dogo mmoja akaja anakimbia kinoma, umeona? Mshikaji mmoja hivi anasimamisha pale, anamwambia jamani, mimi nimepoteza simu yangu, naomba nikague mabegi yenu. Kukagua begi la Angel halina kitu, begi la Ada simu hii hapa, umeona? He, wanaanza kushangaa pale. Afu dogo anaanza kumlaumu Ada, wewe ndio umeniibia simu, wewe ndio umeniibia simu. Ada anasema mimi sijaiba simu jamani, wewe ndio umeiba, kuna mtu ameiweka kwenye begi langu. Hakuna, wewe ni muongo. Basi yule dogo anasepa zake, anarudi zake shuleni, afu nao wanabakia tena wanaanza kulaumiana. Angel anamlaumu kinoma mdogo wake, anamwambia kumbe umeiba tena, yani wewe. Anamlaumu kinoma, sema wakifika nyumbani wanaficha, hakuna mtu yeyote anayesema. Umeona? Kidogo muda si mrefu madam huyo hapa bwanangu, kumbe yule dogo alienda kusema. Madam kafika pale, mama Angel kampokea, vipi tena madam, mbona nyumbani kwangu leo? Akasema bwana, mimi nimekuja hapa, kuna kesi imekuja ya mwanao Ada. Ada imesemekana ameiba simu ya mwanafunzi mwenzake darasani. He, mama Angel akashika kichwa akasema oho, kumbe wizi tena unaendelea mpaka shuleni sasa. Umeona? Da, anashika kichwa.
Pale nasikitika kinoma, madam huyo anaaga anasepa. Mama Angel anafikiria cha kufanya, anawafuata kule juu chumbani, anawachapa kinoma, anawapiga kinoma, anawapiga kinoma, afu anamwambia aje Ada, sasa kama wewe umeanza kuwa mwizi, babako akija ndo utadili naye. Sema analia kwa uchungu kinoma, na Ada naye analia kwa uchungu kinoma. Hamna mama, mimi sijaiba, amenisababisha, amenichongea, ameniwekea simu. We muongo, we muongo, kila siku anakusingiziaje? We ni muongo, we ni muongo, wewe umeiba wewe. Sasa babako akija utajua ni kitu gani cha kufanya. Kumbe tayari kule madam ashaga mjulisha baba yake Ada kwa ule wizi wa shuleni uliotokea. Hey, baba yake Ada huyu hapa katoka zake kazini, kafika pale nyumbani, kafika pale na hasira kinoma, yani kafika kwenye coach pale, kaambia Annabel nitie Ada. Annabel huyo mdogo mdogo kaenda kumchukua mtoto wake, anakuja kwa uoga kinoma. Wamesimama pale. Haya, mzee Felix anamuuliza mtoto wake, wewe Ada, nini kimekufanya uibe simu ya watu? Baba, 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 mimi na hapa kidogo. Ile anasema tu na hapa mwanangu alikula bonge moja ya kofi pa chini mtoto. Da, mama Angel kamdaka pale mtoto wake. Umeona? Kaniambia sikiliza, ukiniambia tena wewe una hapa nitakuua mshenzi wewe. Pumbavu kabisa. Unaiba vitu vya watu, wewe umekosa nini hapa nyumbani? Umekosa nini? Nitakurudia, anataka kurudia hivi da, anastopishwa pale. Afu anamwambia sasa sikiliza, wewe si unajidai mwizi, mimi na wewe sasa ndo tutadili pamoja, mimi nitadili na wewe. Afu mzee huyo anaondoka. Da, Ada analia kinoma pale. Mamake anambembeleza, pole mwanangu, pole pole kidogo. Angel huyo hapa naye anakuja mdogo mdogo, ananyata, anaangalia kweti kuna nini kimetokea, kuna nini, anajifanya kama elewe nini kinaendelea pale. Umeona, anaanza kumbembeleza mdogo wake na yeye sema anavyombembeleza kama anambembeleza, mbona kama kinafiki hivi. Basi sasa baadaye mama Angel inabidi amfuate kule juu mume wake. Kweli baba Angel, kweli mtoto unampiga vile ungemuua. Sema sikiliza, yule mtoto anahitaji kupigwa na nitampiga mpaka aseme kwamba yeye kwa nini wanaiba. Umenisikia? Na usinipangie mimi kulea mtoto. Wewe umeshindwa kulea watoto. Ngoja mimi nikuonyeshe sasa. Baba Angel hapana bwana. Usione hivyo watoto. Mimi sijapanga kwamba wewe wewe. Kaambia sikiliza. Kwanza yule mimi mtoto na wasiwasi, yule mtoto sio wa kwangu. Haiwezekani. Mimi sijawahi kuzaa mtoto ambaye ni mwizi. Mimi sijawahi kuiba, kwa wangu hakuna mwizi hata siku moja. Mimi nashangaa uwizi umetolea wapi? Mama Angel kusikia vile sema, kwa hiyo unataka kusema kwamba sisi ndo wezi. Kwa mimi ndio mwizi. Mimi nimemfundisha mtoto wangu mwizi, si ndio? Sasa mimi nitajuaje? Mimi nitajuaje? Siwezi kujua. Mimi sijawahi kuzaa mtoto mwizi. Inawezekana ni upande wako, kwa mimi sina mwizi. Baba Angel, kwa mimi nimekucheat, si ndio? Kwa mimi nimezaa mtoto mwizi, si ndio? Kwa mimi nimewafundisha watoto wezi. Haya, asante. Umeona bwana, usiku umefika hapa sasa, wameshapoa. Walikuwa wanagombana mchana, sema usiku hakunaga kugombana usiku. Hakunaga usiku kugombana mke na mume. Umeona? Haya, wametulia pale kitandani. Mama Angel sasa anaanza kumuongelesha mchizi. Baba Angel, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Ehe, nini? Mimi nafikiria huyu mtoto huyu tumpeleke, tumpatie tiba. Tiba gani? Mimi nachokifikiria tumuite pasta amuombee, labda kuna kitu kimemkuta mtoto wetu, labda kuna jini ametupiwa. Kweli hajawahi kuwa mwizi, na kama unavyomfahamu Ada ni mtoto mpole mzuri, shuleni wanampenda na sisi pia tunampenda. Haiwezekani from nowhere tu yeye aanze kuwa mwizi, labda ni jini ametupiwa wenzetu majirani, labda amemwonea wivu. Baba Angel anasema sasa sikiliza, mimi nikwambie, wewe cha kufanya, wewe mpeleke kanisani, ila mimi nitadili na kupiga, nitapiga mpaka aseme ukweli. Wewe peleka kanisani, akija nyumbani napiga. Peleka kanisani, akija nyumbani napiga. Sawa? Baba Angel hamna bwana, tutamuumiza mtoto. Sasa mimi ndo nimeshaamua, utaki utajua mwenyewe. Kwa hiyo kitengo chako kuchukua mtoto upeleka kanisani, mimi kitengo changu kupiga. Sawa? Hey, tumebalance hapo. Umeona maisha yanaenda. Da, udogo kweli mwizi au anamsingizia? Mwanangu, tukutane kwenye part 2. Hii ni 4 FLiX mwanangu, sikiliza story hii tukusimulie story kali sana. Ciao.